Wewe katika maisha yako ushawahi kupata demu mitandaoni?
Kupata demu mtandaoni?
Eh, yaani mademu wa kuchati chati naye mitandaoni, kakutongoza, umemtongoza, umemtupia kopa, naye kakutupia kopa, umemlike, yeye akakulinki, zile mbwembwe mbwembwe zile.
Au mbona sana tu.
Ah.
Sana. Alafu mimi sicheleweshagi, si unajua sinaga mambo mengi. Mimi akija pap na ng'ata huyo hapa napita mbele.
Wewe unaonekana uko live sana na mapenzi wewe.
Ah, kesho kuwahi baba. Sasa kumbe ni
Sasa mimi nikwambie kitu, mimi sasa hivi jinsi ninavyoteseka ninavyokuambia hapa. Mimi ningelikuwa mjamzito nakwambia, ningejifungua kabla ya siku yangu. Si umeelewa? Ningewapa shida tu manesi ya kunioperation babangu. Si umeelewa? Kwa tatizo nilokuwa na limenikaa hapa. Si umeelewa? Limekaa hapa kwenye nyonyo.
sawa.
Si umenielewa kipande hicho?
Ndio nakuelewa, ila nataka unifafanulie vizuri. Yaani hapo unaongea nataka unifafanulie kwamba ile namna gani vipi.
Ujue zamani mke wangu wakati tunaishi, wakati tu unajua ile mapenzi ya kwanza kwanza, akienda chooni hawezi kukoga bila kuniona mimi. Umeniona eh?
Sawa.
Ananibeba tunabebana. Tukienda wapi si kupika hawezi kupika, labda mimi niwepo hapo hapo. Si umeelewa? Kula nakwambia babangu, ninachokwambia hiyo siri kula. Yule mwanamke alikuwa hali mpaka nifike mimi nikitoka kazini.
Acha bwana wewe.
Eh. Si umenielewa? Yaani ananionjea hivi chakula ni yeye kama vile anaikagua sumu. Hey, hey, hey. Kwa sababu kipindi mimi namtokea yule mwanamke. Tena alikuwa ni mtu mwenye aibu, ukimtongoza na mchezo wa kuchimba chimba chini. Umeona, ukimtongoza na mchezo anaweza akashika vijiti. Unajua siku moja alivunja hadi mstimu.
Hey.
Eh, kukatakata vijiti hivi. Kwa sasa alikuwa ni mtu mwenye aibu, nikasema yes is the best. Akaniconvince mimi mpaka kumuoa.
Kwa hiyo sasa hivi upoje maana yake?
Yale mapenzi sasa hivi kama ame come back to forget to you. Kwa sababu sasa hivi kajisahau.
Okay.
Umeona?
Sawa.
Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kuwa kama round about. Anazidi kuwa kama akinyonga. Sio anabadilika badilika. Sasa hivi nakwambia akipika chakula bala kibichi mama. Sio umenielewa? Mara siku asipike kabisa, unamkuta tu anagarauka anaangalia TV. Samani TV hatuna, anasikiliza redio. Si umenielewa? Kupika mpaka umfosi kwa sasa hivi, yani kiukweli mimi nimelichukia. So nimemchukia, kama itakuwa nyepesi nyepesi nimelichukia, silipendi. Kwa mimi nilichoamua, nilivyokaa kwenye kichwa changu, nilivyojadiliana halmashauri ya kichwa changu na moyo wangu ulivyodiscuss, yani umemkataa kabisa yani. Yani mimi simtaki yani.
Oh, sasa kama wewe umpendi mkeo hapo, yani ukishasema kwamba umeachana na mkeo unaenda kuchukua mwanamke gani mwingine atakupa tofauti na wewe?
Ah, kuna wanawake wengine wametulia wewe bwana.
Yaani blaza, kitu ambacho ninachokwambia ni hiki hapa. Unajua mimi mwenzako tokea nikae sijawahi kuiona tofauti yoyote na yule mwanamke. Na alafu mimi najiuliza kwamba hapo je, unapomwacha kwamba ana vipengele gani vigumu ambavyo wewe unashindwa kuvumilia ndugu yangu mpaka umwache mwanamke.
Yaani mimi ninachokwambiaje, mimi yule mwanamke mimi namkataa.
Mwanamke kuna nini kufanya vitimbwi siku moja moja ipo. Lakini angalia na wanawake wenyewe. Sababu usijisifie kwamba kuna wanawake kibao. Kuna wanawake ndio, lakini sasa sio kama yule. Yule umemtoa katika wazazi wako, umemtoa kwa wazazi wake yule, au umemtolea wapi? Wewe umemwokota mtaani, umemweka ndani yule.
Sasa sikiliza bwana mdogo, sawa eh? Ndio maana wanasema nyumba zina siri. Ndio maana watu wameweka matofali juu wakaweka mbongo wa mkabati. Juu unaona wale wenye mbwembwe ndio wakaweka singboard wakaweka na feni. Zile ni mbwembwe tu. Sijui umenielewa? Mimi ndio ninaopata shida baba yangu, sawa? So wewe.
Acha mapepe, blaza.
Sasa mimi naongea mimi kama wewe si bado mdogo, wewe shingengea, wewe mapenzi huyajui wewe. Mapenzi yanauma, ndio maana watu wanakufa ovyo ovyo. Sasa unaponishauri unanishauri nini wewe? Wewe ni rafiki yangu lakini unanikosea. Wewe vipi bwana? Baada ya kukaa tujadiliane.
Yaani in short ipo vipi? Mimi siwezi nikakujadili kwamba wewe sijui mwache mkeo sijui nini nini. Hivyo vingine utavijua mwenyewe. Ila kaa ukijua mimi ndo nakwambia mwanangu. Yaani ukimwacha yule mwanamke wewe, jua kabisa mwanangu mimi kwako tena unioni.
Yaani hata usiponiona mzee kula areki, lakini mimi namkataa mazima hiyo. Wewe vipi bwana, unalazimisha kwani wewe demu wangu? Hata usipotokea kwangu. Mambo ya ndani wewe hayakuhusu. Mimi ndo ninaoteseka mzee. Sijui wewe ukimng'ang'ania mtu, mimi siwezi kumng'ang'ania. Yaani mimi yule pale yani leo kesho, yaani mimi namkataa. Kaa hapo hapo manyonyo yako.
Sawa baba. Mimi sina kujua kidogo akili zako zimeruka.
Nini? Nani? Na mbona uko hapa alafu unalia? What's the problem my baby? Umefiwa? Unaumwa? Wewe nieleze kuwa be free, yaani jisikie kwenye moyo wako kwamba naongea na mume wangu. Eh? Utaponyamaza kimya hivyo silence, nitaelewaje? Eh? Mimi sipendi wewe kwenye hali hiyo bwana. Nieleze Vanilla, nini shida mama? Hmm? Okay. Eh?
Hivi haya maisha ambayo tunaishi, tutaishi mpaka lini? Ndoa inakuwa haina amani, malumbano, manyanyaso, naishi kama nakuwa nipo gerezani. Ulinioa mimi ili uje kunitesa. Kiukweli mume wangu, mimi sifurahishwi na haya maisha tunayoishi. Natamani tuishi kama mwanzo, kama vile ulivyokuwa unanipenda mwanzoni. Natamani yale maisha yarudi. Lakini mume wangu, mimi nimekukosea nini? Kwa nini unaniadhibu kiasi hiki? Miezi 6 imepita,
Hmm?
sipati unyumba kabisa.
Hebu rudi hapo kwenye haki, yani haki unataka ndo kama wanawake wanaosema haki sawa. Wewe unataka mimi mshahara wako nikiupata ni tugawane wote, yani pasu kwa pasu, si ndio unapotaka wewe?
Sina maana hiyo mume wangu.
Kumbe unaashiria nini hapo kwenye kipande hichi?
Mimi nimekuja hapa kwa sababu yako wewe. Wewe ni mume wangu. Unataka kuniambia ndani ya miezi 6 hujakutana na mwanamke yoyote?
Yaani umekaa hapo unajiuliza kwa ajili ya mapenzi jamani. Kweli jamani kituko huyu angelikuwa kuku kila jogoo angeukimbiza wewe. Yaani baada ya kukaa kudiscuss maisha, mimi nikajua unadiscuss maisha. Unavyoona labda ninapotoka hivi saizi na jua linanikunguta, umeona mwamvuli sina, unaweza ukasema labda baby nakuonea huruma, basi hata ungelikuwa na gari basi ndoto yako. Yaani unakaa unajilizaliza mapenzi. Hii. Vanilla. Naweza nikasema nikawaambia jamii umenikosea. Yaani umekaa kabisa hapa unakaa unajilizaliza eti oh sijapata unyumba, yani mapenzi. Hii. Hatari. Haki ya Mungu. Sasa mimi nikwambie ukweli kabisa. Yaani mimi hisia na wewe sina. Ndio nakwambia ukweli kabisa. Na ukitaka kila wakati umpate bwana kila wakati sijui nini tuwe na mapenzi sijui na nini, mimi siwezi. Mimi cha kukushauri tu kama unataka mapenzi ya mara kwa mara. Yaani kama tilipu za mchanga. Nenda kitambaa cheupe pale Tabata pale.
No, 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 no.
Ah, nawe upo kama Viola. Mambo
Poa, niambie.
shwari.
Shwari.
Nipe kono la baraka.
Wewe naye wewe una mambo?
Nakuja kuutuliza kwenye moyo ili uungane na moyo na filigisi. Mtoto unazidi kunawili sana.
Kawaida yangu.
Umekuwa kama yule nani yule wanamuita Viola. Amependwa na baba. Sasa wewe Viola, wewe hujapendwa na baba. Umependwa na Bosha. Halo. Vipi lakini?
Freshi.
Unazidi tu kudamsha kiamu.
Napendwa.
Yaani nikikuona ni moyo wangu unabemendeka kabisa, unaungana na maini, figo, filigisi. Yaani muda mwingine unajua huwezi amini. Hata chooni siendi kwa wakati nikufikiriaga wewe.
Bosha bwana. Hebu niambie jua bana linanichoma.
Sio gosha, niite bosha. Hebu ita bosha.
Bosha.
Huku unatabasamu. Hiyo nzuri. Unajua na nikwambie kitu. Unajua sasa hivi mimi kipindi hiki cha uchaguzi mimi sasa hivi nimechukua fomu nataka nigombanie udiwani nani huko kata yetu ya nani huko bwana wapi ya Wamedakawa. Kwa hiyo mbunge huyo hapa, mimi huyo hapa. Umeona? Lakini watu kule wakasema, "Oh bwana wewe kwa sasa hivi kwa nini usigombanie tu ubunge wa Morogoro?"
Nenda kwenye point, shida.
Sawa. Tunaongea Kiswaga. Oya sikiliza. Mimi bwana nami nimekuelewa sana. Umeona? Yaani mimi sijui nisemeje, mimi nakupenda toka muda mrefu sana. Alafu isitoshe sasa mimi nikikuangalia wewe na demu wangu unajua jambo ndani, unajua wewe mzuri sana. Ah, na kwa kweli wewe mzuri sana yani. Yaani mtu akikuangalia tu appearance yako anajua yes. Mimi demu langu juu lile vile vile lile ni baya sana lile. Yaani sura yake na wewe yule sura yake mbaya kama kandambili ya mpiga debe, lakini wewe ulivyo dance, ulivyonoga. Wewe, yaani misifa yote unayo wewe.
Hey!
Alo! Ujue mke wangu nikimkumbatiaga hivi unaweza ukasema hapa mjusi uko juu ya mbuyu, lakini nikikukumbatia hivi yani kutoka kitandani kama upanga wa Asmani Bey. Ndiyo.
Hapo hapo. Kwa hiyo umenisimamisha kwa ajili ya hayo, si ndio hivyo?
Yaani kwa ajili ya kutongoza.
Hivyo baba, una akili kweli wewe? Kitaa chote hichi nani sio kujua wewe, sijui mke wako ndio huyo cheupe, sijui vanila.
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 Yaani lengo langu lipo hivi. Mimi yule ukinikubalia mimi yule namuacha leo leo naenda kumtimua. Ujue yule ajui mapenzi.
Hebu kuwa na haya.
Kweli tena. Yaani unanisononesha mimi. Usinifanye mimi nilie. Mimi nina moyo kama moyo mwingine.
Naomba tufanye hivi. Kuanzia leo utakaponiona sehemu yoyote, aidha nimesimama, napita, ukome. Unini? Ukome. Na ukiendelea. Hebu niache.
Angalia macho yako. Na angalia macho yako yanavyosononeka. Na utanikosa kwa uzembe wako.
Chana mimi.
Na! No!
Live forever on the beat.